Mwenyekiti wa jumuiya hiyo Asia Amra Brahmani amesema msaada huo ni mmoja wa utekelezaji wa malengo ya jumuiya hiyo ya kusaidia huduma za kijamii katika taasisi za serikali na binafsi.
Sisi kama sisi ni wanawake tuliojipanga kutoa huduma katika jamii na kupokea pia misaada kusoma sehemu tofauti, watu binafsi na mashirika. Kupitia kwetu tunaomba hiyo misaada na tunatoa misaada katika sehemu husika kama ikiwepo hapa magereza, lakini taasisi ya elimu, yanapotokea majanga, mayatima na mambo mengine. Tuwe pamoja kutoa msaada katika taasisi hizi, kwani taasisi ambazo zinahitaji na zina watu wengi ambao wapo hapa pia wanahitaji kila kitu.
Akipokea msaada huo kwa niaba ya kamishna wa chuo cha mafunzo Zanzibar, kamanda wa chuo cha mafunzo kisiwani Pemba Omar Salum Gaza ameahidi kufikishwa kwa walengwa, huku akitoa wito kwa taasisi nyingine kujitokeza kuwasaidia ili kuwapatia mahitaji wanafunzi pamoja na mahabusu.
Zawadi hii naipokea kwa niaba ya Afande Kamishna cha Mafunzo Zanzibar, na niseme kwamba inakwenda moja kwa moja kwa walengwa waliokusudiwa kwa 100%. Kwa hiyo nithibitishe kwamba hili linakwenda kwa walengwa na si vinginevyo. Watakwenda, watasaidiwa na msaada utawafika na wao watafarijika kama walivyofarijika Waislamu wote duniani kwa siku. Lakini mwisho nitoe wito kwa taasisi nyingine kama hii ya kisiyo kiserikali, lakini na zile za kiserikali. Chuo cha Mafunzo tunakaribisha kutoa misaada ya kijamii ya aina yoyote, ambayo hii inapelekea moja, kama tulivyosema kwamba na wenzetu nao wajisikie kama wanasherehekea, lakini la pili kwamba waiwe ni njia moja ya kuwarekebisha. Kwa hiyo tunawakaribisha taasisi zote za kiserikali, za kibinafsi, hata kama mtu mmoja mmoja, mtu ambaye Mungu kampa uwezo, basi anaweza akaja akawasaidia, akawatoa msaada mwingine yote wa kijamii, kwa sababu wapo ndani, lakini maana yake wanahitaji huduma zote za msingi.